Nuhu anatengeneza safina, watu wengi walimbeza, na wakati Kyando anaanza huduma, watu wengi walimbeza, lakini leo hii ndio wao wanakuja kupokea msaada. Leo hii ndio wao wanakuja kupokea uponyaji. Leo hii ndio wao wanakuja kupokea ushauri. Na wewe nikutie moyo, wakati unaanza kuokoka, wengine walisema labda hauna akili, lakini unapokaa vizuri na Mungu, unapoamua kumtafuta Mungu, watakuja kwa magoti, watasema wewe ni mbarikiwa katika Bwana, hakika tumeona utajiri wako, fedha na dhahabu ni mali yako. Acha kuwaza vitu vingine vingine, mtafute Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ifike mahali tuwe kama washuhuda kwenye mitaa tunayoishi. Binti analia anatafuta mume. Muda mwingine wachungaji wanapata shida sana. Kila maombi, kila malalamiko unayoletewa na binti ni jinsi ya kupata mume, akiongeza jinsi ya kupata kazi. Hivi haifiki mahala uanze hata kumwambia Mungu kwamba mimi natafuta Mungu kukutana na wewe. Sikiliza nikwambie, nakupa siri. Mwambie jirani yako tunakupa siri. Elewa hivi, ukiamua kumtafuta Mungu, Mungu akigundua yeye binafsi, sio mchungaji, kwamba unamtafuta, utamuona. Na ukishakutana na Mungu ndio unakutana na mahitaji yako sasa. Lakini kinyume chake tunatafuta vitu kabla ya kumtafuta Mungu. Sijui kwa nini narudia hili eneo. Tafuta uso wa Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Unapomtafuta Mungu hakuna namna shetani ama adui anaweza akakuadhibu wala akakusumbua. Hawezi, kwa sababu utaepukana na majaribu na utakuwa ndani ya ulinzi. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Lakini ile haki inasimama kwa lugha ya Kiingereza, ukisoma kwenye Bible ya Amplified inamaanisha ni kama integrate, maadili. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yaani maadili ya Mungu yatafutwe kwanza. Maadili ya kimungu ni yapi? Jiulize, kama huyajui uliza kwa mchungaji, uambiwe maadili ya kimungu ni yapi. Ukitafuta maadili ya dini, Mungu hutomuona, lakini